Bana, mambo vipi? Natumai uko poa na karibu kwenye ukurasa wa michezo wa Africa Digital. Jina langu ni STC na leo tumtazame legendari wa soka la Brazil anayejulikana kama Edson Arantes dos Nascimento maarufu kama Pele. Sasa siku ya Jumamosi mapema kabisa, kituo cha habari maarufu nchini Brazil kinachoitwa Folha waliripoti kwamba striker wa zamani wa Brazil anayefahamika kama Pele aliwaishwa hospitali, na hii ni baada ya hali yake ya afya kutokuwa sawa. Taarifa zinasema Pele anasumbuliwa na saratani ya tumbo ama colon cancer, na kinachoendelea mpaka sasa ni uangalizi mkubwa wa madaktari wanaohakikisha kuwa Pele yuko salama. Lakini ikumbukwe kwamba ugonjwa wa kansa mara nyingi hauna dawa, hivyo madaktari wanapambana kufanya chemotherapy ama matibabu yanayopunguza maumivu na hatari ya ugonjwa wenyewe. Baada ya taarifa hii kutoka, kulikuwa na mshtuko kidogo kwa baadhi ya wachezaji wakubwa wanaomtazama Pele kama kioo ama idol, pamoja na mashabiki mbalimbali wa Brazil na mashabiki mbalimbali kutoka katika pande zote za dunia. Na baada ya muda mfupi, Pele alituma ujumbe katika ukurasa wake wa Instagram akitaka kutuliza hamaki za mashabiki pamoja na watu mbalimbali ambao walikuwa wanamtumia ujumbe katika akaunti yake binafsi. Na ujumbe huo ulikuwa unasema kwamba rafiki zangu, naomba kila mtu awe na utulivu. Mimi ni mzima na mwenye nguvu. Nina matumaini makubwa na ninafuata matibabu yangu kama kawaida. Nipende kukushukuru jopo zima la manesi na madaktari kwa huduma njema walionipatia. Nina imani kubwa kwa Mungu na jumbe zenu zote kutoka katika pande zote za dunia zinanitia nguvu na pia kuitazama Brazil katika mashindano ya kombe la dunia. Asante sana kwa kila kitu. Sasa baada ya ujumbe huu, watu mbalimbali maarufu na mashabiki wa kawaida walicomment katika posti hiyo, akiwemo nyota wa zamani wa Real Madrid Ricardo Kaka ambaye yeye aliandika "We keep praying King", kwamba tunazidi kukuombea King. Wakati FIFA wao wakisema "We send strength and love", kwamba tunakuombea upate nguvu lakini vile vile tunakupenda. Kylian Mbappe yeye akisema "Get well soon King", kwamba akiwa anamwombea mfalme aweze kupona kwa haraka. Lakini timu yake ya Santos FC wao wakisema "Stay strong King, we are with you", kwamba abaki akiwa na nguvu wa mfalme, wako pamoja naye. Sasa Pele amefanya makubwa sana katika soka la Brazil akiwa ameipa mataji matatu ya kombe la dunia kuanzia mwaka 1958, 1962, 1970 akiwa ni mchezaji pekee kufanya hivyo. Mpaka sasa ndiye kinara wa mabao katika timu ya taifa ya Brazil akiwa na magoli 77 kwenye michezo 92. Yote katika yote tunamwombea afya njema icon ya mpira wa dunia. Jina langu naitwa NSTC na hii ni Mwafrika Digital. Usiache kulike, kushare na kucomment.